First heard about Showmax, I was like, what's a Showmax?
الإسلام ديني ديني خير الديانات. الإسلام دين دين يبعث الحياة. الإسلام ديني ديني خير الديانات. الإسلام دين دين يبعث الحياة. يا ابن الإسلام هيا سر أنت المقدام. هيا يا ابن الإسلام هيا سر أنت المقدام. هيا الإسلام يئن جريحا في أرض فلسطين. الإسلام يئن ينادي أين المسلمين. الإسلام يئن جريحا في أرض فلسطين. الإسلام يئن ينادي أين المسلمين. فإلى الميدان هيا سر أنت المقدام. هيا فإلى الميدان هيا سر أنت المقدام. هيا الإسلام ديني ديني خير الديانات. الإسلام دين دين يبعث الحياة. الإسلام ديني ديني خير الديانات. الإسلام دين دين يبعث الحياة. يا ابن الإسلام هيا سر أنت المقدام. هيا يا ابن الإسلام هيا سر أنت المقدام. هيا قم فالدنيا ترجو ظمأ لضياء عينيك ودموع الأقصى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alaihi. Ndugu zangu Waislamu, tunaongelea leo kuhusu Zaidan al-Kindi pamoja na Abdullah bin Mas'ud. Zaidan al-Kindi alikuwa ni mtu mwimbaji na Abdullah bin Mas'ud alikuwa ni sahabiyun jalil min sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabi mtukufu katika masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja alikuwa ni Abdullah bin Mas'ud. Siku moja Zaidan al-Kindi alikuwa anaimba na masahaba wa Mtume sallallahu, yani Zaidan al-Kindi alikuwa anaimba na watu katika matabii, alikuwa anawaimbia watu, watu wamemzunguka. Akapita Abdullah bin Mas'ud. Katika kupita Abdullah bin Mas'ud watu wakakimbia. Abdullah bin Mas'ud akamsogelea Zaidan al-Kindi akamwambia, lau ingekuwa hii sauti unaitumia katika kuimba, ingeukana fi kitabillah, ingekuwa katika kitabu cha Allah unaimba kwa sauti nzuri namna hiyo. Akapita. Wale watu walimwona Abdullah bin Mas'ud ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapita, wakarudi wote, wakamwambia, bwana wewe ukukimbia, hukumuona huyo alikuja huyo baba? Akasema nani? Akaambiwa ni sahaba Mtume, ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina lake ni Abdullah bin Mas'ud. Basi Zaidan al-Kindi akatupa vile vifaa vyake alivyokuwa na vigonga vya kuimbia na muziki, akaenda mpaka kwa nyumbani kwa Abdullah bin Mas'ud. Kufika huko Abdullah bin Mas'ud akajieleza. Abdullah bin Mas'ud kabla hajajieleza akamwambia, marhaban liman ahabbahu Allah, karibu yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempenda, yule ambaye anampenda Allah karibu, kwa sababu kama sio kupendwa na Allah asingeacha vile vitu, asingeacha kuimba. Pale akashikamana na Abdullah bin Mas'ud akamkaribisha, akampa tende kama kawaida mtu na mgeni wake, akawa katika wanafunzi wa masahaba.
ambaye ni sahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud akawa ni mwanafunzi wake, anasoma akahifadhi Qur'ani, akawa anasoma Qur'ani kwa sauti ile aliyokuwa akitumia kuimba, sauti nzuri sana alikuwa akisomea Qur'ani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitaka kukuongoa anakuongoa kwa jambo dogo, akitaka kukuongoza anakuongoza kwa jambo dogo sana. Lakini pia Mwenyezi Mungu alimtumia Abdullah bin Mas'ud. Hapa tunachukua faida namna gani Abdullah bin Mas'ud alivyokuwa amemlingania nani? Zadani al-Kindi. Hakumwambia haramu wala nini, kamwambia lau kana fi kitabillah, leo ingekuwa katika kitabu cha Mungu unasoma hivyo ungepata thawabu. Idham Allah, kwa nguvu ya Mungu, kwa rehema ya Mungu, ungekuwa mtu katika watu wa peponi. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyotakiwa Waislamu kulinganiana, hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuelezana, hivyo ndivyo inavyotakiwa tusiwakimbize watu. Yaani unaweza ukaongea naye mtu neno dogo likamwathiri kuliko ukaongea naye maneno mengi yakawa hayana faida wala tija. Wa Abdullah bin Mas'ud, yale maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni machache. Khairul kalami ma qalla wa dal, maneno bora ni yale ambayo ni machache yana dalili. Kwa hiyo Abdullah bin Mas'ud yule akawa nani, Zadani al-Kindi akiswali kama mti, yani anasali kwa muda mrefu, hajitingishi, anasoma Qurani refu, sura ndefu ndefu. Kwa hiyo hapa faida kubwa tunaipata, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'idha alhasana wal mau'izati alhasana, mlinganie kwa njia ya Mola wako bilhikma wal mau'izati alhasana, kwa hekima na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Yaani mtu unaweza ukamwambia jambo dogo likamwingia kuliko ukamwambia maneno mengi yakawa hayana tija. Kwa hiyo Abdullah bin Mas'ud, na ndivyo walivyokuwa, sio peke yake Abdullah bin Mas'ud, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwalingania Waislamu wakawa wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la an yahdiyaka Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am, yani mtu akiongoka kupitia wewe mtu mmoja tu ni bora kuliko ngamia 100 wanene. Kwa hiyo kuongoka kwa mtu mmoja si jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini ataongoka vipi? Ni kuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kuwa maneno yao yanaathiri watu, wenye kuwa na maneno mazuri, wenye kulingania watu kwa utulivu na hekima. Asitujalie wenye kuwakimbiza Waislamu wenzetu. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Allah Musa na ndugu yake aliwaambia nini wakati wanamfuata nani huyu ambaye alidai nani uungu, ambaye ni Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia katika suratul Taha, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Faqula lahu, waambie, qawlan layyin, yani faqula lahu, yani mwambieni nyote wawili, lahu huyo Firaun, qawlan layyinan, maneno malaini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, atakumbuka au ataogopa. Atakumbuka kama yeye binadamu, atakumbuka kama si yeye hajafikia daraja hilo na hawezi kufikia, ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Wa ila huna aqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تستنجد فاعلنها لبيك. قم فالدنيا ترجو ضوءا لضياء عينيك، ودموع الأقصى تستنجد فاعلنها لبيك. فإلى الميدان هيا، سر أنت المقدام هيا، فإلى الميدان هيا، سر أنت المقدام.
مقدام. هيا